Hati za kuwasilisha mezani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kuwasilisha mezani hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mwongozo wa Spika.
Asante sana. Nitakupa nafasi dakika mbili tu zijazo. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2019/2020 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa mbunge Longido, msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Tunaendelea katibu.
Maswali.
Yamekwisha kuulizwa na kujibiwa kwa maandishi asubuhi ya leo. Nilisikia mwongozo Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo kwa busara zako. Mheshimiwa Spika, sasa hivi nchi yetu iko katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo moja. La pili, kipindi ambacho wanafunzi na watoto wetu wote wakiwa nyumbani ambao wanakunywa sana chai na wanahitaji matunzo mazuri ili waweze kukaa nyumbani vizuri. Na hata wao wanaofunga muda ule wanaofungulia huwa wanatumia uji ambao uji lazima watumie sukari. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia yote kukiwa na taharuki kubwa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Morogoro na miji mingine, kukiwa na shida kubwa kabisa ya sukari, yani ikiwa hamna, hata ikipatikana inapatikana kwa magendo na bei kubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama bunge hatujapata taarifa yote kutoka kwa serikali kuhusiana na jambo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako kwa busara zako, serikali ituambie ni nini kinaendelea kuna jambo la sukari, ili na sisi tupate kuambia wananchi wetu huko na wapiga kura waweze kusikia kwa ujumla. Asante.
Asante sana, nitautolea ushauri wangu nitautoa mwishoni mwa session ya leo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuendelee katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2020/2021.
Asante sana kwa ajili ya kuokoa muda. Moja kwa moja sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi. Mheshimiwa Waziri, karibu wasilishe hoja yako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa fursa hii. Kama ilivyo ada, napenda kutoa hoja mbele ya bunge lako tukufu kuwa baada ya kuzingatia taarifa iliyowasilishwa hapa bungeni leo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii inayohusu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, sasa bunge lako likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na fungu namba 3 la Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi ya mwaka 2019 na 20. Aidha, naomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha mpango wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na bajeti ya Tume ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi ya 2021. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema. Aidha, kufuatia kifo cha Mheshimiwa Rashidi Ajali Akbar aliyekuwa mbunge wa Newala Vijijini kilichotokea mwezi Januari mwaka huu, Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare aliyekuwa mbunge wa viti maalum kilichotokea mwezi Aprili mwaka huu, Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa aliyekuwa mbunge wa Sumve kilichotokea mwezi Aprili mwaka huu, na Balozi Dr. Agustino Philip Maiga aliyekuwa mbunge na waziri wa Katiba na Sheria kilichotokea mwezi Mei mwaka huu.
Naungana na waheshimiwa wabunge wenzangu katika kutoa pole kwako wewe binafsi Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, familia za marehemu, ndugu jamaa na wananchi walioguswa na misiba hiyo. Vile vile natoa pole kwa wananchi wote walioathirika kwa namna moja au nyingine na majanga yaliyotokea katika maeneo mbalimbali nchini, hususan mafuriko na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya aina ya corona COVID-19.